Tunanyenyekea chini ya miguu yako mbele za uwepo wako Bwana. Umetupa fursa na nafasi hii Baba, tukapate kukuabudu wewe. Mungu wa mbinguni, tunajongea mbele zako masaa na majira haya Bwana, nikiwa mwanadamu tu chini ya jua hili Bwana Yesu, ninaomba kanitumie tu kama chombo mahali hapo Bwana. Wacha usemi ukawe wako Yesu, napoenda kulitenda na kulitamka neno lako Yesu, wacha ukanene ndani mwangu Jehova. Fungua utu wetu wa ndani ili tukasikie na kupokea kutoka kwako. Tukufu na heshima na adhama ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana jioni ya leo kwa ukuu na kwa wema wake. Kwa wale wanaotutazama wasiyenijua, ninaitwa Benson Mkulo na Kristo Yesu ni Bwana. Tupo hapa sehemu za Bombolulu chini ya mtumishi Servant Charles Ongoro. Nawakaribisha nyote katika ibada zetu mahali popote mlipo, tukaweze kubarikiwa pamoja. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Watangulizi wangu wamenena ujumbe mzuri. Haleluya. Mwanadamu siku zote ni msaulifu. Haleluya. Lakini katika hali zote tuishi tukijua ya kwamba ulimwengu na dunia nzima ipo chini ya neno la unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa kile chochote tunachokishuhudia leo, kwa kile chochote tunachokiona leo, kilitamkwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mhubiri akasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bali yote ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nami pia nasongeza ujumbe wangu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ulimwengu na dunia imeishi ama imetengenezwa chini ya mamlaka ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati unaposikia Biblia inasema siku zinakuja, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Tambua ya kwamba siku hizi ambazo zinatamkwa kwa neno la Mungu ya kwamba siku zinakuja ni siku za unabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unabii unatimizwa kwa sababu ni neno la Mungu lililokwisha kusema ya kwamba siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata nasi palikuwepo na siku ambazo tulikuwa katika matumbo za mama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika muda, ikafika siku tukatoka katika matumbo za mama zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na siku zikaendelea na siku zikaendelea mpaka mwanadamu ukawa mtu mzima, leo unajitegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno linasema ya kwamba na mtu ataachana na wazazi wake kisha ambatane na mke wake, naye watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siku ambazo zilikwisha kutabiriwa.
Amina.
Haleluya. Chini ya prophecy. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anaposema ama unaposoma andiko na unakutana na andiko linalokuambia siku zinakuja, what comes in our mind? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinachotujia? Haleluya. Je, tumeishi kutafakari na kujiuliza hizi siku ambazo zinasemwa zinakuja ni siku za namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hizi siku ambazo zinatamkwa kwamba zinakuja ni siku zinazofanana vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akawa anatoka hekaluni, wanafunzi wakamwendea wakimwonyesha majengo mazuri. Haleluya! Yesu akawaambia, sikizeni, halitasalia jengo jiwe juu ya jingine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bali yote yataangushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa litatokea kupigana na taifa. Karne na karne zimepita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo haya sahihi tunayaona na tunayashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ni siku ambazo zilitamkwa katika neno la Mungu ya kwamba siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata nasi pia leo tupo katika kesha hii jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema yake bado kuna siku zinakuja mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza kuwa nzuri au zinaweza kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na jinsi ninavyolipokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nikilipokea na kuliamini na kulizingatia na kutembea katika neno hili, Bwana Yesu asifiwe. Hizi siku ambazo zinasemekana ya kuwa zinakuja, haleluya, huenda zikanipata nikiwa sawa ama zikanipata nikiwa siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it determines with you. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na mimi mwenyewe kwa jinsi zilivyotabiriwa ya kwamba zinakuja, na kweli zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku ambazo zimetabiriwa ya kwamba mwanadamu alitoka mavumbini na mavumbini atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku zilitabiriwa. Kwa hivyo hata tunapoishi tuishi tukijua kwamba kuna siku inakuja. Haleluya. The day is coming. Haleluya. Siku inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo hao wanafunzi walipomuuliza Yesu, wakamtegea Yesu alipokuwa amekaa faragani, wakamwendea Kristo Yesu wakamuuliza, lakini hebu tuambie, hizi siku ambazo unasema jiwe halitasalia juu ya jingine, taifa litatokea kupigana na taifa, je, siku hizo zitakuwa za namna gani na dalili zake ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akaanza kuwaambia, mtasikia matetesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, unapoona ya kwamba mambo yanaenda yakienda yasivyo ndivyo, jua ya kwamba hayo yote yalitamkwa na yalitabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachotendeka chini ya jua kando ya neno la Mungu. Yote yanayotendeka yamelengwa kwa misingi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tusitishwe. Haleluya. Unapoona mambo yakigeuka, wanadamu wakigeuka, wanadamu wakiwa ndivyo sivyo, jua ya kwamba ni siku zilizotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku pia zinakuja. Haleluya. Ya kwamba zinaweza kuwa nzuri ama zinaweza kuwa mbaya, lakini Yesu akatuambia neno ya kwamba tambueni nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili andiko la kwamba Yesu anasema ya kwamba tambueni nyakati na majira ni kumaanisha ya kwamba hakuzungumza na mtu wa nje, bali alizungumza na muumini, alizungumza na mtu anayemjua. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba akaweze kutambua nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inashangaza ya kwamba nyakati zinafika, wanadamu wanaanza kumwacha Kristo, wanadamu wanaanza kurudi nyuma, wanadamu wanaanza kuacha huduma, wanadamu kwa sababu gani? Huenda hawajatambua nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue ni nyakati gani tulizo nazo, ni nyakati gani tunazoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu wengi wetu huenda tumekaa tukisema ya kwamba hata tulisikia mababu zetu na mababu zetu, maana wanadamu wa leo wamebaki na dhihaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hata mimi nikizaliwa nilisikia kwamba Kristo anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka leo hajarudi. Lakini huyu mtu je, ametambua nyakati na majira? Haleluya. Wakati mtu anasema kitu kama hicho ya kwamba nalisikia huko nyuma mababu zetu na mababu zetu wakisema Yesu atarudi, mpaka wa leo hajarudi. Bwana Yesu asifiwe. Je, huyu mtu ametambua nyakati na majira? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke ya kwamba tunapoendelea kukaa na kuishi, mambo yanabadilika. Kuna wakati ambapo hapakuwa na simu. Nyakati hizo watu walikuwa wanaenda kwa hizo post office, wanaweka shilingi shilingi wakipiga masimu zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zilifika, mambo yakabadilika, kila mtu ana simu leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni siku na majira yanabadilika. Haleluya. Je, yakibadilika, sisi kama wateule, je, tumetambua nyakati na majira? Bwana Yesu asifiwe. Ya siku hizi jinsi zinavyobadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andiko linasema siku zinakuja ambapo Bwana ataleta njaa, na sio njaa ya chakula, bali ni njaa ya kutolisikia neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, tumewahi kukaa chini tukajiuliza kama vile wanafunzi walivyomwendea Yesu faragani, wakamuuliza, hebu tuambie dalili ya hayo mambo jinsi yatakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasi je, tumewahi kukaa chini na tukajiuliza, je, dalili zitakuwaje katika siku hiyo ambayo Biblia inasema kutakuwa na njaa na si njaa ya chakula? Bwana Yesu asifiwe. Je, tumewahi kukaa na kutafakari hili neno ambalo limesemekana ya kwamba siku zinakuja, asema Bwana, ya kwamba ataleta njaa na si njaa ya chakula, bali ni njaa ya kutolisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanaliacha neno la Mungu na kugeukia mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zimetabiriwa ya kwamba zaja ziko hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa ulimwengu utakuwa na njaa, ulimwengu utataabika, wanadamu wataenda huku na huku wakitafuta neno la Mungu wasilione wala wasilisikie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kutakuwa na kilio na kusiaga meno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni wakati mzito na ni wakati mgumu sana, wakati unakutana na andiko kama hili. Maana hii Biblia kila ukifungua unasikia Bwana anasema siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukienda page unaambiwa siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Je, nimewahi kukaa na kujiuliza hizi siku ambazo Mungu alitabiri kwamba zinakuja ni siku za namna gani? Ni siku zinazokaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inanipasa mimi kama mimi niyatengeneze mapito yangu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninyoshe njia yangu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo siku sijui itanipata nikiwa wapi. Haleluya. Hiyo siku sijui itanipata nikiwa wapi, lakini ni jukumu langu nikatengeneze njia zangu na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba hizo siku zilizotabiriwa zikifika, Bwana aseme karibu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wacha tuangalie katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu ni cha Mhubiri. Haleluya. Nataka tu tuanze hapo moja. Mhubiri moja. Mhubiri 12, I mean, sorry. Mhubiri 12 kuanzia hapo moja.
Mhubiri 12 mstari ule wa kwanza.
Yes.
Mkumbuke Muumba wako siku za njaa ujana wako. Wacha nirudie. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. 2. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. 3. Siku ile walinzi wa nyumba
Tetema.
watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza. 4. Na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu
Itakapokuwa
itakapokuwa ndogo,
na mtu.
na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina,
Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Haleluya.
amina,
Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema huna furaha nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
amina,
Haleluya. Neno la Mungu linatushauri na linatufungua mahali ya kwamba wakati nilipokuwa nahitaji nalimtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa nahitaji nalimtafuta Bwana. Haleluya. Lakini huyu Mungu alipotenda, je, bado ninamtafuta huyu Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu aliponitendea wakati wa msiba wangu, wakati wa magonjwa yangu, wakati wa kukosa kazi, wakati wa mambo yameenda ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa radhi hata kunyeshewa, na alikuwa radhi kwenda mwendo mrefu ili kumtafuta huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, aliponitendea bado ninamtafuta Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo Biblia inatuambia ya kwamba mkumbuke muumba wako kabla hazijakuja, maana zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hazijakuja siku mbaya utakaposema sina furaha nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua vizuri kabisa, ama tunajua vizuri ya kwamba hata leo nikiwa na afya bado kuna siku ziko mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hiyo kesho nisiwe na afya. Haleluya. Hizo ni siku ambazo zinakuja mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa leo ninakula chakula kinashuka, siku ziko mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hicho chakula hakitashuka tena. Haleluya. Je, wakati nitakapofikia siku hizo kutakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo ninashiba alafu ninasema sina haja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo ninafanya mambo yangu nikifaulu, lakini ninasema wacha Mungu akae. Bwana Yesu asifiwe. Ninasahau ya kwamba kadri ninavyoishi kuna siku mbele yangu. Haleluya. Kadri ninavyoishi kuna siku mbele yangu zinakuja mbele yangu.
amina,
Haleluya.
amen,
Wako walioinuliwa, wako matajiri waliokuwa wametajirika. Haleluya. Lakini wakajisahau siku zilipofika mbele yao, leo wanatembelea champali.
amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Leo hawana kitu cha kuonyeshana watu. Haleluya. Kwa sababu ilifika muda wakamsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanapotuambia siku zinakuja, wapendwa, tuishi kumkumbuka Bwana.
Haijalishi leo unaishi maisha namna gani, endelea kumkumbuka Kristo. Endelea kujua ya kwamba bado una siku mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijulikani hizo siku zinazokuja zitakuwa nzuri ama zitakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana itafika mahali utasema afadhali ulimwengu upasuke niingie. Haleluya. Tusingojee hizo siku zifike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako wengi ambao leo hii wamelaumu watu, wengine wamelaumu makanisa, wengine wamelaumu wachungaji, wengine wamelaumu mashirika, wengine wamelaumu wazazi, wengine wamelaumu jamii zao. Bwana Yesu asifiwe, kwa yale mambo ambayo yamewafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo yamewafika. Sasa baada ya kuwafika, wameanza kushutumu watu, wameanza kulaumu wengine ya kwamba kama singezaliwa kwa ule ukoo, kama singezaliwa mahali fulani, Bwana Yesu asifiwe, nisingelikuwa hivi. Hata nilisikia mwingine akisema afadhali kuzaliwa jibwa la Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hilo linakula na linaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wakati ulikuwa unakula na unaishi vizuri, ulimkumbuka Bwana ukijua kwamba siku zinakuja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kuna siku wapendwa zinakuja na haijulikani zitatupata tukiwa hali gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tupo hapa, kesho kwa majaliwa yake bado tunaiona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayejua kesho yake, maana maisha ni mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo utamdharau mtu, utamcheka mtu, lakini siku inakuja yake. Bwana Yesu asifiwe. Akabadilishiwa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wetu ambao wenda wamewadharau wengine, wanapoangalia wanawapima kwa viwango vyao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zinakuja. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mhubiri anatuambia tumkumbuke muumba wetu kabla hazijakuja hizo siku ambazo mwanadamu anasema sina furaha nazo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zitakapobisha hodi za ukimwi, Bwana Yesu asifiwe. Siku zikibisha hodi za kansa, Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu anaanza kutafuta ni wapi nitapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kufanya chochote atakachoambiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo wakati wa ujana wetu ni wakati ambapo bado macho yetu yana nguvu, yanaona. Wakati wa ujana wetu ni wakati ambapo bado ninaweza kunyosha mkono wangu ukashika. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hizo siku ninaambiwa ya kwamba niweze kumkumbuka nazo Bwana. Haleluya.
Amina.
Wakati ambapo miguu yangu bado inaweza kutembea, maana siku zinakuja ambapo miguu haitaweza tena kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku za ujana wangu nikaweze kumkumbuka nazo Bwana, kumfanyia kazi Bwana, kumfanyia kazi, kumfanyia huduma Kristo Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitakapochechemea Bwana apate kunikumbuka. Haleluya.
Amina.
Nitakapochechemea, nitakapoondoka na macho yangu, Bwana akaweze kunikumbuka siku hizo ambazo zitakuwa ni mbaya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwa naangalia naonaga hao Wahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua hao hapa Kenya hao ndio matajiri wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu hawa wakati mwingine huwa wana madharau. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanadharau hata wale wa Afrika, hasa sana hizi ngozi zetu nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapokuangalia anaona kama wewe hauna msaada kwake. Haleluya. Lakini hao hao ndio inafikia mahali sasa akishikwa na ugonjwa anaambia hata mfanyikazi wake, jamani, ukiomba niombee. Bwana Yesu asifiwe.
Anaambia wale watu ambao wamemzunguka, jamani, nikumbukeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikuwa na pesa, wakati alikuwa na uwezo wake, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa hata anaweza kukufukuza kwa ofisi yake. Haleluya. Anaweza hata kukutoa nje ya kwamba nenda na sikulipi na unipeleke mahali unataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika hicho kiburi siku zikafika. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo majivuno siku zinakuja. Haleluya. Katika hayo madharau siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo mwanadamu atasema siku hizi ambazo zimenikaribia, siku hizi ambazo zimenipata, sina furaha nazo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndipo kila wakati na kila majira Yesu anatukumbusha kwamba kuna siku zinakuja. Haleluya. Kila sana, kila wakati tuishi tukijua kuna siku zinakuja. Wakati tulikuwa wadogo, leo hatuko wadogo tena. Wakati tulikuwa wachanga, leo hatuko wachanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku zimetubadilikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali tunaelekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wanadamu wengi wanapotendewa na Mungu wanaondokea mapenzi ya Mungu, wanaondokea uweponi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walimlilia Bwana awape makao. Haleluya. Wengine wakamlilia Bwana awape watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipowatendea kuwapa watoto, watoto wamekuwa ni visingizio ya kwamba nitaendaje kwa ibada, niko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendaje leo, ninaishi mbali, nitaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni kisingizio sasa, maana umesahau ya kwamba kuna wakati ulimlilia Bwana ya kwamba Mungu nipe makao. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa rehema zake na huruma zake akakupatia makao. Haleluya. Lakini leo makao yamekuwa mbali na ibada yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupatia mtoto, lakini leo mtoto amekuwa sababu ya wewe kutokuja katika ibada zake. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ya kwamba niko na watoto nitawabeba vipi? Kwa hivyo tumemfanya aliyetupatia kuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wanadamu tutafakari hayo ya kwamba Mungu anaponipa nami nikazidi kumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo alivyotamka na kunena na wana wa Israeli ya kwamba utakapojenga nyumba yako na kukaa humo, haleluya, usimsahau Bwana Mungu wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utakapokula na kushiba usimsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokifanya leo, hata Mungu atakapokubariki, endelea kukifanya mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado kuna siku mbele yako ambaye zinakuja. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo wapendwa, tunaishi katika nyakati za unabii. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunaishi katika nyakati za unabii, na tuweze kukumbuka Mungu wakati ambapo bado tuna nguvu, maana siku zinakuja, uzee unaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinakuja ambapo mifupa yetu italegea.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanadamu hapo ndio anayetamani sasa, kwa nini naendelea kuishi, si niondoke ulimwengu huu? Haleluya. Nawe kama ni mjeuri kwa Yesu, Yesu hakuondoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakuambia wewe kula jeuri yako kwanza. Haleluya. Maana siku nilipokupa nguvu ulizikatalia. Bwana Yesu asifiwe. Ukayafanya mambo yako mwenyewe. Haleluya. Ukasahau ya kwamba nilinena ya kwamba siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kuna wakati ambapo tukichezea hii neema, haleluya, siku zinakuja mbele yetu, neema itaondoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii itakapoondoshwa, mwanadamu mimi nitakuwa wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama hao wanafunzi wa Yesu, walitaka sana kujua Hizi siku ambazo Yesu anasema ya kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jingine, zitakuwa ni siku za namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi na sisi pia tuige mfano huu. Wakati tunaambiwa siku zinakuja, hebu kaa ulizana na Yesu. Bwana, umeniambia siku zinakuja, hizi siku zitakuwa za namna gani? Haleluya. Bwana atakupa ufunuo na unabii ya kwamba siku hizi zitakuwa hivi, zitakuwa hivi, zitakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alikwisha kufunua tayari ya kwamba taifa litatokea kupigana na taifa. Haleluya. Kabila kupigana na kabila. Je, tunayaona? Bwana Yesu asifiwe. Yanatimia kwa waraka wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na bado kuna siku hapo mbele ambazo bado zimetabiriwa ya kwamba zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jioni ya leo ni wasia wangu ya kwamba tukaweze kumtumikia Bwana wakati wa ujana wetu, tukaweze kumkimbilia Yesu wakati tunazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kumkimbilia Yesu na kunena habari zake wakati bado sauti zetu zinasikika. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna siku inakuja ya kwamba hii koo itafunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku inakuja ya kwamba nitaingia nyumba ya milele. Haleluya.
Amina.
Nitakuwa mgeni wa nani? Maana siku zinakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana ni mwema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema.
Amina.
Wacha tukumbuke hizi siku. Wacha tutafakari haya mambo ambayo Mungu anatunenea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hatujui saa wala wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke hizi siku, tuweze kumfanyia Mungu kazi kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili ya kwamba itakapofika siku ya kwamba hata huwezi kuinua mkono hivi, Bwana aseme karibu mwanangu. Haleluya.
Amina.
Utakapofika siku unaenda na kijiti hivi, una miaka 150. Haleluya. Bwana aseme mwanangu karibu. Haleluya. Siku zinaku. Tusimame kwa miguu yetu ninapofunga.
Haleluya.
Asante Kristo Yesu kwa utukufu wa jina lako.
Asante
Baba, tunakushukuru kwa neno hili.
Ndio Yesu.
Mungu, kila saa na kila wakati tukumbushe ya kwamba siku ziko mbele yetu Bwana, nazo zinakuja kwa haraka wepesi.
Ndio Bwana. Yes.
Yesu, tukumbushe Bwana kuishi katika mema yako, kuishi chini ya ulinzi wako, kukaa katika mapenzi yako usiku na mchana.
Ndio Bwana. Yes. Ndio
Bwana, tusaidie kwa utukufu wa jina lako. Heshima na utukufu ni zako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.